Fika katika nyumba ya baba yako, uko na nafasi
You have the opportunity to do whatever you feel like doing.
kufanya chochote unachotaka.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you're in the house of the Lord,
Sasa kwa unapokuwa katika nyumba ya Bwana,
your possibility of doing whatever you feel like is higher.
nafasi ya kufanya mambo yaliyo juu.
So just feel peace.
Sasa sikia ukiwa na amani, sikia ukiwa na amani, amani.
Feel peace. Feel peace. Father, I pray for the interpreter.
Baba, naombea
May your grace come and manifest yourself.
neema yako iwe juu yangu.
Father, impact her with your grace.
Baba, patie neema yako katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Remain seated in the name of Jesus.
Unaweza kuketi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's give praise and worship the good Almighty.
Pigia mikono vizuri Bwana waimbaji.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you have ever seen me?
Wangapi wamemwona?
None of you have ever seen me.
Hakuna aliyemwona.
Hey, only mommy
Mami peke yake
and other sister.
na dada mwingine.
Amen. Glory be to God.
Tukufu kwa Bwana.
I'm humble before the Lord,
Amejinyenyekesha mbele ya Bwana
and I honor all the ministers of the Lord in the house.
na anawaheshimu watumishi wa Mungu walio katika nyumba,
And I respect all of you in your different capacities.
na anawaheshimu nyote katika sehemu zenu pia.
The grace which is upon our Mama Salome,
Neema iliyokuwa juu ya mama yetu Salome
may it allow me speak to the God's people.
impatie neema ya kuwanenea watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen. By the name some Apostle Wesonga Gilbert
Majina yake ni Apostle Wesonga Gilbert
from Uganda, Busia border.
kutoka Uganda, boda ya Busia.
I'm a Kenyan by birth,
Amezaliwa Kenya,
but most of the life I've stayed in Uganda.
lakini maisha yake yote ameishi Uganda.
I'm a Westerner when I'm in Kenya.
Yeye ni kutoka huko anapokuja Kenya.
When I'm in Uganda, I'm Easterner.
Akitoka Uganda yeye ni kusini mashariki.
Mashariki. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. So the time I'll be mixing up, feel peace.
Wakati anapochanganya kuwa na amani, kuwa na amani.
Feel peace. Amen.
Amina.
I'm married to one wife.
Ameoa kwa mke mmoja,
Is a female one, not a male one.
ni kidada, si ndugu.
Amen.
Amina.
With 3 children, plus very many spiritual children.
Kuna watoto watatu na watoto wengi wa kiroho.
They know that I'm in Mombasa, Mikindani.
Wanajua ako Mombasa Mikindani.
And as I was leaving Uganda on Monday last week,
Alipokuwa anatoka Uganda Jumatatu iliyopita,
my family told me that you greet those Mombasa people.
jamii yake ilisema wasalimie watu wa Mombasa.
So receive the greetings from my family in the name of Jesus.
Pokea salamu za jamii yake katika jina la Yesu.
I minister under the ministry called Rhema International Ministries.
Anahudumu katika Rhema International Ministries.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Mama was speaking something here.
Mama alikuwa anasema kitu hapa.
She was blessing my heart.
Alikuwa anabariki moyo wake.
She was speaking about stewardship.
Alikuwa ananena kuhusu kuwa kuongozwa, kuwa muongozi, yes.
Amen. He was speaking about leadership.
Alikuwa anaongea kuhusu kuwa kiongozi.
So what are the aspects of a good steward?
Sasa ni jinsi gani kuwa kiongozi bora?
You have been in the class since last Sunday.
Ulikuwa katika darasa tangu Jumapili iliyopita.
Who can give me a short answer?
Nani anaweza jibu?
What are the aspects? I just need only two.
Yaani kiongozi mwema ni mtu wa aina gani?
Two aspects of a good steward.
Kiongozi mwema ni mtu wa aina gani? Yes.
Give him a mic. There is a mic there. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You must put value to everyone.
Put value to everyone.
Yeah.
Unapatia kila mtu uthamani.
The Bible reader open with me the book of Philemon,
Fungua naye kitabu cha Filemoni mlango wa kwanza.
chapter 1. Philemon has only one
Filemoni iko na kitabu kimoja.
chapter. Hey, just open that chapter, Philemon chapter 1,
Filemoni mlango wa kwanza
verse 7.
mstari wa 7.
Are we all there?
Tuko hapo sote?
Are we all there?
Tuko hapo sote?
Are we all there?
Je, tuko hapo sote?
Are we all there? My brother, just remain with your microphone. Repeat your answer.
Rejelea jibu lako.
What are the aspects of a good steward?
You must put value to everyone.
Lazima uweke thamana kwa kila mtu.
Put value to everyone.
Thamana kwa kila mtu.
Read Philemon chapter 1, verses 17
Soma Filemoni 1 mstari wa 7.
up to 19.
Filemoni mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi 9.
So if you consider me your partner, receive him as you receive me.
Maana
If he has wronged you at all or owes you anything, charge that to my account.
Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Mstari wa 18. Na kama amekudhulumu ama unamuia kitu, ukiandike hicho juu yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
This was Paul speaking to Philemon.
Huyu ni Paulo ananenea Filemoni.
And he was trying to sharpen Philemon about stewardship.
Na alikuwa anajaribu kumuonyesha Filemoni kuhusu uongozi.
Here comes
Na mahali anaenda.
she has a debt. She has a debt. Anadaiwa mali. Ana deni.
Ana deni.
Mama has a debt.
Mama ana deni
And they have arrested her.
na wamemshika.
She is under the orders of policemen.
Ako chini ya mapolisi
And all the guns are on standby.
na bunduki zote zipo,
And you happen to pass going to your working place.
na unapita unapoenda kazini,
They have undressed her.
wametoa nguo.
Are we together?
Tunaelewana?
Am I speaking to somebody? You pass, you find your pastor has been undressed.
Unapita unampata mchungaji wako amevuliwa nguo na amepiga magoti analia.
And she's kneeling down crying, shedding tears. And the police officers are kicking her.
Mapolisi nao wanampiga, wanampiga tena, ulipe gharama ama ukufe.
We are giving you two orders. You pay the debt or you die. As you will be passing nearby,
Na wewe unaopita hapo kando
and you happen to see your pastor is being insulted in that manner,
na unaona mchungaji wako anadhulumiwa kiasi hicho, utafanya nini?
what will be your reaction? Am I clear with my question?
Jamani, hapo kamili na swali yake.
I need the answers. I need the answers.
Tunahitaji majibu.
Your pastor has been given two options:
Mchungaji wako amepatiwa mambo mawili:
to pay the debt on immediate effect,
alipe hiyo deni haraka sana,
or the second option, when she fails to pay,
ama la pili, anapokosa kulipa deni wanampiga risasi na kumuua.
they are shooting her there. You, a Christian, a church member, you bypass your pastor under arrest.
Wewe mtumishi wa Bwana, je, utapita mchungaji wako aliposhikwa?
What will you consider by that time?
Utafanya nini wakati huo?
What will you do?
Utafanya nini?
Give these people microphone. I need to see people who loves their pastor.
Wapatie microphone ongee.
Pastor has been teaching us about a good leadership.
Mchungaji ametufundisha kuhusu kiongozi mwema.
Aspects of a good steward.
Kiongozi mwema ni mtu aina gani?
Who has the answer? What will be your option?
Nini itakuwa kitu chako?
Mama, angalia watu wenye wanakupenda kwa kanisa and listen to their answers carefully.
Sikiza majibu yao kwa ukamilifu.
Yes.
Amen.
Nitaenda na niulize ni kitu gani anachoulizwa kwa polisi, halafu nikijua nitatafuta njia ya kumwondoa kwa ile aibu.
What could be your steps after asking?
Yaani ni hatua gani utachukua baada ya kuuliza?
And after you asking, I know the response from the policeman
Na baada ya kuuliza, tunajua polisi watasema nini?
will tell you, we demand this mama, and he has taken long time without paying our debt.
Watakwambia huyu mama tunahitaji hili, na amechukua muda mrefu bila kulipa deni.
So we don't want any statement.
Sasa tutaki kitu chochote, tunataka deni lilipwe ama tumuue.
We need the due to be paid, or we shoot her.
Nitajitwika deni yake na nitalipa.
Amen. Uh-huh. Another volunteer. Another person. Another person.
Mtu mwingine?
Ah. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Step ya kwanza ni kumfunika, manake walikuwa wamemvua nguo.
Uh-huh.
Step ya pili ni kuuliza shida, na nikishajua shida ni deni na option ni alipe ama wamshoot, ninaweza waambia niingie katika nafasi yake, wamruhusu akatafute pesa ama nikatafute pesa nije nilipe.
Uh-huh. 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 Unaweza kumwambia ambapo haujaambia. You have not told them, but you say, I can tell them.
Hujawaambia lakini unasema utawaambia.
Nitawaambia.
To me, it is not a fulfilled speech.
Namaanisha si kitu ulicho na ujasiri.
Amen.
Amina.
Another person. Thank you so much.
Mtu mwingine, mtu mwingine.
Another person. Mama, you see the people who love you.
Kama unaona watu wanaokupenda, hao ni watu wanaokupenda.
These are the people who love you. Another person. We have a pastor here. Ah, pastor, no, no, no. Hey, no.
Hatutaki mchungaji.
I need these people.
Tunahitaji watu.
Mama has been teaching us since last Sunday
Mama ametufundisha tangu Jumapili iliyopita kuhusu kuwa kiongozi mwema.
about stewardship. Another person with the answer.
Mwingine aliye na jibu.
Why are you in the class since Sunday?
Ulikuwa katika somo tangu Jumapili iliyopita.
Why in the class?
Ulikuwa katika somo?
Mama, you are teaching two people.
Mama, ulikuwa unafundisha watu wawili.
Only two people attended to your teachings since last Sunday.
Watu wawili tu ndio waliofika katika klasi yako.
Hallelujah. The Bible says, so if you consider me, the way you can respect me is the same way you respect that one you don't know.
Haleluya. Biblia inasema kama unavyonijua mimi, jinsi unavyoniheshimu mimi, ndivyo unavyomheshimu yule usiyemjua.
The same way you can treat me is the same way you can treat another person.
Jinsi utavyonitunza ndivyo utakavyomtunza mtu mwingine. Amen.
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 Some of the people here, let me assure you today that when they happen to get this situation under the pastor,
Watu wengine hapa, wacha nikuhakikishie leo, wanapoona hii kitu katika mchungaji wao
they will bypass her.
watampita.
It is biblical.
Iko katika maandiko.
It is biblical.
Iko katika maandiko.
We had a certain man going to a certain city,
Kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa anaenda katika nchi jirani,
and the gunmen had to attack him.
na wezi wakamwibia,
They had to kick and shoot him and left him stagnant on the way.
wakampiga vibaya na wakamwacha katika barabara.
The first person came, bypassed this guy who was very injured.
Mtu wa kwanza alipita na akampita huyo jamaa. Huyo alikuwa ameumia sana.
The second person came, again bypassed this guy.
Mtu wa pili alikuja tena akampita huyo mtu.
The third person came.
Watatu pia akakuja.
The Bible expresses the third person as a Samaritan guy who helped this guy who was injured by them.
Biblia inamwelezea mtu wa tatu ya kwamba ni mtu Msamaria aliyemsaidia mtu huyu aliyeumia sana.
So today, the people we are ministering today, they are the first two bypassers.
Sasa leo watu tunaowahubiria leo ni watu wa kwanza na wa pili wanaopita.
But here shouting amen, we love you so much, Mama.
Na hapo tuko tunasema amen, mama tunakupenda, mama tunakupenda, tunakupenda.
Mama, we love you so much, Mama. And be careful.
Lakini kuwa na uangalifu,
They are the ones who disturb you up to late hours.
ndio wanaokusumbua hadi usiku.
Mama, the stomach is paining me.
Mama, tumbo inaniuma.
I've got some cow dung, cow dung.
Akona
Cow dung. You know cow dung? Samadi.
samadi ya ng'ombe.
I got cow dung around my doorway.
Amepaka hiyo samadi katika mlango wake.
Mama, I don't know how did it come here.
Mama, sijui imefika vipi.
They disturb you up to late hours.
Wanakusumbua hadi usiku.
But they are among the two bypassers.
Lakini ni watu wanao wa kwanza na wa pili wanaopita kando.
Am I speaking sense?
Je, ninaongea kitu?
Am I speaking somebody?
Naongea kwa mtu.
Paul expresses his humility.
Paulo anaongelea unyenyekevu wake.
He expresses the qualification of a good steward.
Anaelezea uzuri wa kiongozi mwema.
He was expressing Na nikimalizia mimi narudi kwangu Uganda. Up to next year again, that's when we shall meet.
Mpaka mwaka unaokuja ndivyo tutakapokutana.
Can I happen to see somebody who is hating me in his heart now?
Ni nani anayemchukia sasa hivi?
Just you're hating me where you are.
Unamchukia wakati mahali umeketi.
Hallelujah.
Haleluya.
There I just bypass as a recap,
Hapo amepitia kama kukumbusha.
because Mama has blessed me so much.
Maana mama amembariki sana.
Amen.
Amina.
I don't know whether she has blessed you also.
Sijui kama amekubariki pia wewe.
Mama has blessed me so much.
Amembariki sana.
And that's why I was touched.
Na ndio maana ameguswa.
And the Spirit of the Lord was trying to ignite me.
Na Roho wa Bwana alikuwa anajaribu kumvuvia.
The Spirit was igniting me.
Roho wa Bwana alikuwa anamvuvia.
Speak this.
Ongea hili jambo.
So I'm relieved.
Sasa amepona.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't have much here.
Hana mambo mengi hapa.
You may think that I'm starting preaching, yet I'm concluding.
Unafikiria anaanza kuhubiri. Yeah, lakini amemaliza.
You may pay attention thinking that I'm starting,
Unaweza angalia ukifikiria ndio anaanza.
yet I'm concluding.
Yeah, anamaliza.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I have one thing in me,
Ako na jambo moja ndani yake,
that the Lord who worked for me some years back,
kwamba Mungu aliyefanya jambo katika maisha yake miaka iliyopita, anapoenda mahali
when I go somewhere, I believe that he will do as he did to me.
anaamini atafanya jinsi alivyofanya.
Just shortly, I had an embarrassment life.
Kwa kifupi, alikuwa na aibu, maisha ya aibu.
As you are seeing me here today, I was once rejected by my family
Unapomuona leo, alikuwa amekataliwa na jamii yake,
because I was the only person who was saved by that time.
maana alikuwa mtu pekee aliyeokoka wakati huo.
And that was 2003.
Wakati huo ulikuwa mwaka 23. Mwaka wa 2003.
2003.
2003. What?
Amen.
Amina.
I was rejected by one of my families.
Alikuwa amekataliwa na jamii yake.
Why?
Kwa nini?
I was saved.
Alikuwa ameokoka.
Two, I was doing nothing
Pili, alikuwa hana kitu ya kufanya,
except only preaching the gospel.
lakini kuhubiri tu neno la Bwana.
I told my mother,
Aliambia mama yake,
if you have isolated me among your children,
kama umenitenga kwa watoto wako,
even me, I'll move.
hata mimi nitaenda,
And don't temper to look for me.
na usijaribu pia kunitafuta.
I went away.
Na akaenda.
That's the time I crossed to Uganda.
Hiyo ndio wakati aliyevuka Uganda.
I reached Uganda.
Alifika Uganda,
I started ministering to God.
akaanza kuhubiri kwa neema ya Bwana.
The time I reached, I feel like marrying,
Wakati alipofika kama anataka kuoa,
I planned all my arrangements.
akapanga mipango yake yote,
And I went even the pre-wedding.
akafanya hadi pre-wedding,
They told me whatever they wanted.
akamwambia jinsi walivyotaka.
When I went back to look for what they told me,
Alivyokuwa anarudi kutafuta kile walichotaka, ghafla
all of a sudden, my in-laws denied me.
jamii yake ikamkataa.
My in-laws,
Wakwe
they denied me.
wakamkataa.
This situation is getting me when I'm in deep in Kampala.
Wakati huo unampata akiwa Kampala, hana mtu, hana jamii, hana rafiki na ako kazini.
No relative, no friend, I'm at work. The first option I had in me
Jambo la kwanza alikuwa nalo ni kujiua.
is to commit suicide. Am I speaking to somebody?
Je, anaongea na mtu leo?
I took my money.
Akachukua pesa zake,
I went and bought poison.
akanunua sumu.
So I bought poison.
Akanunua sumu,
I mixed with the Sprite soda.
akachanganya na soda ya Sprite,
I moved with that bottle, mixed properly poison with Sprite soda.
akatembea na chupa ile imechanganywa sumu na soda ya Sprite.
I went to the street.
Akatembea hadi barabarani.
We had a wall like this one here.
Kulikuwa na ukuta kama hii,
So we have a highway
kuna njia
whereby the vehicles move at a high speed.
mahali barabara, mahali magari inapita kwa kasi mno.
I was targeting the vehicle to knock me once.
Alikuwa anataka gari moja imgonge.
I hold this bottle having poison.
Akashika ile chupa iliyokuwa na sumu.
As I was taking it,
Alipokuwa anakunywa,
the moment I was taking this bottle,
wakati alipokuwa anakunywa,
all my ears were closed all of a sudden.
masikio yake yote yakafungwa.
After being closed,
Baada ya kufungwa,
I heard the voice inside me
akasikia sauti ndani yake
telling me that you still have hope.
ya kwamba bado uko na tumaini.
I saw this bottle falling down out of my hands.
Akaona chupa hili ikianguka kutoka kwa mikono yake.
I said, now plan one has failed.
Akasema ya kwanza imeanguka.
I went back again.
Akarudi tena.
I went in the house where I was sleeping. I slept.
Akarudi katika chumba alichokuwa analala na akalala.
I slept.
Na akalala.
Full of stress.
Akalala.
I was stressed.
Alikuwa na machungu sana.
I woke up.
Alipoamka
Part two, I went back to the highway.
akarudi tena katika barabara ile.
The vehicle's coming.
Gari linakuja.
This type of V8.
Hizi magari kubwa V8.
You know that those vehicles V8.
Tunajua hizo magari kubwa.
And the only speedy highway in Kampala is Muyenga Entebbe Highway.
Na barabara kuu Uganda ni Muyenga na ile nyingine.
This was the wall.
Hapa ndio ukuta.
I was standing here like this, targeting the vehicle to come.
Alikuwa amesimama hivyo anangoja gari lipite.
As the vehicle was encroaching to reach me,
Gari lilipokuwa linakuja,
as I was holding this leg to push myself in the vehicle,
alipokuwa anainua mguu akitaka kujirusha katika gari lile, badala ya kuangukia gari lile,
instead of falling in the vehicle, the forces hit me back to the wall.
hiyo nguvu ikamrudisha katika ukuta.
I finished there like 3 hours.
Akabaki pale masaa 3.
Unconscious, not understanding what is going on.
Amezimia na hajui ni nini linaendelea.
I was picked by some of the boda boda men.
Akachukuliwa na watu wa bodaboda,
They took me to the nearby clinic knowing that I'm sick.
wakampeleka hospitali wakifikiria yeye ni mgonjwa.
They took me to the bed in the hospital, that clinic.
Wakamweka katika kitanda hapo kliniki.
I was unconscious.
Alikuwa tu amepoteza fahamu.
When I came back to my sense, I asked where I am.
Alipopata fahamu akajiuliza kwa wapi.
They told me, they brought you here when you are badly off.
Wakamwambia wamekuleta hapa
When you are badly off.
wakati ulikuwa uko vibaya sana.
So I don't know whether they treated me, I don't know.
Hajui kama walimtibu, hajui.
But the only one I spoke out, I told them, I want to go back where I stay.
Lakini wakati alipojitetea alisema nirudisheni mali nilitoka.
They asked me, where do you stay?
Wakamuuliza unatoka wapi?
I told them, get me a boda boda, I will reach where I stay.
Akawaambia hapo kwa bodaboda atafika mahali alipotoka.
The boda boda came.
Bodaboda ikakuja, wakamlipia hiyo bodaboda.
They paid for me the boda boda. I went back.
Akarudi tena.
After reaching back, hey, tell your neighbor that Satan has power.
Akufika tena, mwambie jirani yako shetani ana nguvu.
Tell your neighbor Satan has power.
Mwambie shetani ana nguvu.
All this question is getting when I'm saved, I'm ministering, I'm minister of God.
Haya yote yanamkuta akiwa ameokoka na anampenda Bwana na ananena.
It is not that it found me when I'm not saved.
Si ati ilimpata kama hajaokoka.
I was ministering on different pulpits.
Alikuwa anahubiri katika madhabahu tofauti tofauti, lakini shetani alikuwa na nguvu wakati huo.
But Satan had power by that time. He tied every plans of mine
Akafanya kila njaro zake ili kumsababisha angamie.
in order to make me fail. The time I reached where I stay,
Wakati alipofika mahali anapokaa usiku sasa,
at night now, the thoughts came in me.
mawazo yakamjia tena,
Go back to the village.
rudi tena kijijini.
I started moving at night.
Akaanza kutembea usiku, kutembea,
Footing. I don't know where I'm heading.
hajui anaenda wapi,
But the thoughts are telling me,
lakini mawazo yanamwambia anaenda nyumbani.
I'm going home. Even though the vehicle is coming, I will not recognize this is the vehicle.
Hata kama magari yanapita, hatajua kama hii ni gari.
Even this tuk-tuk are passing, I don't recognize this is a tuk-tuk.
Hata tuktuk ikipita, haoni kama ni tuktuku.
I was just being helped by many people.
Alikuwa anasaidiwa tu na watu wengi.
As I was encroaching the vehicle to knock me, people will hold the hand, throw you the other side.
Anapofika wakati gari inamgonga, watu wanamshika wanamtoa barabarani.
Again, I will wake up.
Tena anainuka, anaanza kutembea.
I'll start footing. It was only one person
Ilikuwa tu mtu mmoja
Who met me by that time.
Alimkuta wakati huo,
And he was an evangelist preaching street gospel.
na alikuwa mwevangelisti, alikuwa ananena na
This woman had to take me to her home.
mwanamke huyo alimchukua akampeleka katika nyumba yake.
He started reconciling me what happened.
Akaanza kumhoji kilichotendeka.
God bless that woman.
Mungu ambariki mama huyo.
This woman came to me in her home
Mwanamke huyo alimweka katika nyumba yake kwa miezi 3.
for good 3 months. I eat, I sleep well, I dress well.
Anakula, analala, anavaa vizuri.
After that, I came back home.
Baada ya hayo akarudi tena nyumbani.
I reached home in the village.
Akafika nyumbani kijijini.
I'm speaking all this to show you the power of Christ and the power of the Satan.
Ananena hayo yote kukuonyesha nguvu za Yesu na kukuonyesha nguvu pia ya Shetani.
Satan has authority and he knows scripture beyond your expectation.
Shetani pia ako na mamlaka na anajua maandiko kukushinda maisha yako.
He knows how to praise.
Anajua jinsi ya kuimba, anajua jinsi ya kuabudu, anajua jinsi ya kukuja hekaluni.
He knows how to worship. He knows how to attend the church. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I reached in the village.
Akafika kijijini,
I remained a useless person in the village.
akabaki mtu tu wa hafifu, mtu hafai.
By that time, I was recognized as a pastor before going to Kampala, where the stress got me.
Wakati huo alikuwa anajulikana kama mchungaji mkuu kabla aende Kampala.
And now coming back in the village, if I enter the church, I could sit behind this way.
Kurudi tena katika kijiji, akiingia kanisani anaketi huko nyuma hivi,
Not people not to recognize me.
watu wasimjue yeye ni nani.
But one thing that disturbed my mind,
Kitu kimoja kilichomsumbua akili yake, akiingia katika kanisa akiwa amejikunja, mchungaji alikuwa anamjua,
as I was entering the church like this, the pastor could recognize me. Hey, Asha, welcome, welcome, Apostle Gilbert. He said, welcome, welcome.
anamuita Apostle Gilbert, karibu karibu.
But the person they are welcoming
Na mtu anayemkaribisha ni mtu aliyekauka kiroho na anaona tu kifo.
is empty spiritually. He's just seeing only death. Praise the Lord.
Amen.
You might be when you are here and you are going certain challenges.
Unaweza kuwa uko hapa na unapitia mambo makuu, unapitia changamoto kuu.
You are going certain situations. I've come to assure you today that that God who helped me to overcome, that God who saved my life, is ready to save you.
Nimekuja kukuhakikishia leo ya kwamba Mungu yule aliyemsaidia Mungu yule aliyeokoa maisha yake yuko tayari kukuokoa pia wewe, yuko tayari kukuponya pia wewe.
Is ready to heal you today. Oh, that one who helped me, who struck me with his forces, not to allow me to commit suicide, he is ready to help you today.
Mungu yule aliyemsaidia na nguvu zake ili asipoteze maisha yake, ako tayari kukusaidia leo.
It doesn't matter how much they have spoken about you.
Haijalishi ni mambo mangapi wamesema kukuhusu, haijalishi wamekunenea mambo mabaya, haijalishi umeteseka kwa muda gani,
It doesn't matter how much they have abused you. It doesn't matter how much you have struggled. But God is making a turnaround in your life.
lakini Mungu anabadilisha maisha yako.
God, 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 God is making a turnaround in your life today.
Mungu anabadilisha maisha yako siku ya leo.
Here I don't have people in the church. Let me tell this basket.
Hana watu kanisani, watu ambia ya kwamba basket leo Mungu anaenda kufanya mambo, Mungu anabadilisha maisha yako.
You basket today, God is making a turnaround in your life. God is bringing a turnaround in your life. Hallelujah!
Haleluya!
Yeah, the Bible says, Jesus said, when you don't shout amen, I will command those trees and those stones.
Mungu anasema ya kwamba usiposema amina naamusha mawe na vyura na zitasema amina, na siku ya mwisho watatabiri
And they will shout amen. And on the last day, they will testify that you are preaching and I shouted amen.
ya kwamba ulikuwa unahubiri na ikasema amina.
So whether you keep quiet or you shout amen, I speak about Jesus.
Lakini ukinyamaza ama ukisema amina, yeye anasema kuhusu Yesu aliyemsaidia, ya kwamba mwenye alikutana na yeye na akamsaidia, na ndipo alipo mahali siku ya leo, ndipo alipo mbele yenu siku ya leo.
That one who helped me, that one who encountered my situation and he saved me. And that's why I am today standing here. And that's why I'm before you today. Hallelujah. Philippians chapter 3.
Wafilipi mlango wa 3.
Chapter 3.
Wafilipi mlango wa 3.
Chapter 3 verse 13.
Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 13.
What does the Bible say?
Maandiko yanasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Uh-huh. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. It doesn't matter the challenges you have encountered with.
Haijalishi ni changamoto ngapi umepitia,
The only thing you need to do, forgetting the past, focus forward.
kitu unachopaswa kufanya, sahau yaliyopita, eka tumaini mbele.
Hallelujah.
Amina, amina.
Hallelujah. Some of us, we have challenges.
Wengine wetu tuna changamoto.
Whether you may happen to plan something.
Unaweza kuwa umepanga kitu, unapopanga kitu
As you plan something, you will go back and think what happened last year.
unarudi unafikiria kilichotendeka mwaka uliopita.
I have done this.
Nilifanya hii, lakini hii nimeenda mbali, lakini hii, haleluya.
But this one, I have gone far. But this one, hallelujah. I'm here to tell you, don't bring the past in the present.
Akaomba kukuambia usikumbuke yaliyopita, mahali uliko mbele.
I wish I brought the past to present.
Natamani angeleta yaliyopita hapa, hangekuwa amesimama mahali alipo.
I have not been standing in front of you. After all the challenges I encountered with, God brought me a good woman.
Baada ya mambo yote aliyopitia, Mungu alimletea mke mzuri, na ni mrembo sana, na ni mzuri sana, na ni mtu wake,
And she's beautiful. And she's nice. And she's my fitting. And she's also a minister of God.
na ni mtumishi wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. In whatever you do, I just pray for you today.
Kwa kila kitu unachofanya, ninakuombea leo,
Make a step of hold on.
eka tumaini ya kusimama.
Hold on.
Simama tena, simama tena, simama tena.
Hold on. Hold on. And listen to the Lord.
Nasikiza Bwana.
Lord, the Lord is going to speak something.
Mungu anaenda kunena kitu.
You have started business.
Umeanza biashara, biashara ikaanguka,
The business collapsed. You lost the morale.
ukapoteza ile
Your husband was planning to visit your home area.
mume wako anapanga kupitia kwenu,
All the plans now, they are planless.
mipango yote ikaharibika.
Don't lose hope.
Usikate tumaini.
Remain stand still.
Simama tena, simama tena.
Remain stand still. You are once a minister of God.
Ulikuwa mtumishi wa Bwana,
But there is a challenge that's encountered in your life.
lakini changamoto moja ikakupitia katika maisha yako.
So today you don't understand yourself spiritually.
Sasa leo ujisikizi tena kiroho.
Yes, stand, hold on.
Simama tena.
God is going to ignite your spirit and you'll come to know.
Mungu anaenda kuvuvia roho yako na utakuja kuwa tena.
You'll preach beyond the way
Utahubiri zaidi ya jinsi unavyofikiria.
you will move this nation the way you don't expect.
Utatembea mataifa jinsi unavyofikiria.
I thank God because I'm now in Mombasa.
Anashukuru Mungu maana saa hii yuko Mombasa.
And I thank God that I went to tour Fort Jesus.
Alizuru eneo la Fort Jesus.
But I used to see that structure in textbooks.
Alikuwa anaiona katika vitabu vya shule.
I could just read it historically.
Alikuwa anazisoma tu.
But the time God brought me to Mombasa for his mission,
Lakini Mungu akamleta Mombasa kwa
I'm blessed that I reached there.
anafurahi kwa maana alifika pale.
May God take you to another level.
Mungu akupeleke kiwango kingine.
May God take you to another level.
Mungu akupeleke kiwango kingine.
May God introduce you to the people who will help you to stand in the name of Jesus.
Mungu akakukutanisha na watu watakusaidia katika jina la Yesu.
Listen, what I consider
Sikiza anachokiona, anachokifikiria ni kuacha yaliyopita
is forgetting the past and focus forward.
na kuweka mbele.
You are a girl, you had a boyfriend.
Wewe ni msichana, ulikuwa na kijana,
And this boyfriend had to promise you marriage.
na hata kijana kakakuahidi ndoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Sasa kaanza kuwaza mawazo A, B, C, D up to Z.
Aha.
Amen.
Amen.
Don't lose hope.
Usikate tamaa.
God is bringing someone who will know your ministry and stand with you, and you will prosper in the name of Jesus.
Mungu analeta mtu anayejua ndoto yako na atasimama na wewe na utafanikiwa katika jina la Yesu.
You know, before you reach your destiny, you have the
Wajua, kabla ufike hatima yako, Mariakani lazima
We have corners. We have the mountains.
kuwe na milima.
We have the moving around zigzag roads.
Kuna kutembea katika,
So when you reach that boyfriend, that girlfriend, and he or she happens to meander in your relationship, you are now on the road meandering, taking good position to the right partner in the name of Jesus.
unapofika katika mchumba huyo na yeye anajigeusha katika relationship yenu, unarudi tena, unachukua nafasi nzuri kwa mtu mzuri katika jina la Yesu.
Do we have a youth here?
Yesu, kuna wanarika.
Can I see youth in the church?
Wanarika katika ibada.
Youth, where are you?
Wanarika mko wapi?
Just wave to me, youth, where wherever you are.
Wanarika mko wapi?
I'm also youth, by the way. I'm also youth.
Yeye pia ni kijana.
Amen. I'm a youth here.
Yeye pia ni kijana.
And on 11th up to 13th of September,
Na kuanzia 11 hadi 17 ya Septemba
I'm speaking to youth in Kampala, taking 5 districts.
atakuwa anaongelesha wanarika kule Uganda.
Amen.
Amina.
So when I speak to youth, I speak out of the experience, what I experienced.
Sasa anaponenea wanarika, anasema kupitia mafundisho aliyopitia.
Some of the, Mama, can I speak this?
Mama anaweza ongea hivi.
Some of the youth come to church
Wanarika wengine wanakuja kanisani,
and they get saved on immediate event.
wanaokoka haraka sana.
Because maybe he has seen Brenda is beautiful and is a worshiper and praiser.
Maana wameona Brenda ni mrembo na ni mhudumu wa kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
But after telling her that I need you, I love you,
Na kishamwambia Brenda ninakupenda, ninakuhitaji.
and Brenda will tell him,
Na Brenda anamwambia
wait till we see what God will speak about this.
ngoja ile Bwana atasema kupitia yake.
Let me go and ask God about it.
Ngoja niende nikamuulize Bwana kwanza.
You will not see that boy in the church.
Hautamuona kijana huyo tena.
The mission incomplete. The mission incomplete.
Mission imeharibika.
Amen.
Amen.
Maybe kadada fulani kamekuja church. Sababu aliona this, come, come. I'll take you to Uganda.
Nitakupeleka Uganda.
Just clap for him.
Mpigieni makofi.
Hallelujah. Do you see the way he is?
Haleluya. Unamwona jinsi alivyo?
Ah. Ah. Maybe somebody saw him outside there
Labda kuna mtu alimuona hapo nje.
and he started salivating. I wish that one.
Akaanza kummezea mate na tamani.
I wish that one can tell me I love you.
Zamani aliniambia ananipenda.
The way I can respond quickly.
Jinsi nitakavyokubali haraka.
My friend, take hold.
Rafiki yangu, shika kwanza.
Take hold on.
Shika kwanza.
Amen.
Amina.
Amen. And when he happens to it that let's pray for it.
Amina. Na anapoona ako anatamani sana.
Don't take it as if he has rejected your response.
Usisikie kama amekataa jibu lako.
Take a step in prayer.
Chukua hatua na uombe.
Am I speaking to you?
Je, ninaongea na wanarika?
Am I speaking to somebody?
Anaongelesha mtu jamani.
Am I speaking to somebody?
Anaongelesha mtu.
Let me hear hallelujah from you.
Sema haleluya.
In fact, I've taken in my videos.
Na amekuchukua video mingi.
So I'm going to show those Ugandans there. Are you married? You are still at school?
Anaenda kuonyesha Uganda.
Are you still schooling? Are you ready for marriage?
Ako tayari kuoa.
Yeah? Hallelujah! I'm going to show my girls there, my daughters, that this guy here, I saw something powerful in him.
Anaenda kuonyesha warembo wake ya kwamba kijana huyu aliona kitu kuu katika maisha yake.
But I will not tell them your names.
Lakini hatamwambia majina yao.
I will just see the picture.
Atawaonyesha tu video.
And you know they are good at claiming.
Wajua wako wazuri kwa kunyakua.
Father, make him to be mine.
Bwana nipatie
Somebody can even climb the mountain claiming.
mtu anaweza akakwea milima.
Father, I make him to be mine.
Akuwe wangu.
I claim him to be mine.
Namchukua we wangu.
I claim him to be mine.
Namnyakua we wangu.
Even they speak in tongues.
Hata wanaongea na ndimi.
Him to be mine.
Huyu awe wangu.
Him to be mine.
Huyu awe wangu. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When What am I trying to tell you?
Anajaribu kusema nini?
Stand, hold on.
Shikilia.
Though you go through the challenges,
Ijapopita katika changamoto,
there is a good plan God is planning for you.
kuna jambo kuu Mungu anatenda katika maisha yako.
As he states through Jeremiah,
Anapomwambia Yeremia ya kwamba nina mpango mwema kwa ajili yako, sasa simama na ushike.
I have a good plan for you. So stand, hold on. Though it will be terrible,
Ya kwamba inaweza kuwa kuu, inaweza kuwa mbaya sana, inaweza kuwa inaumiza sana, lakini simama na ushikilie.
though it will be painful, but stand, hold on. For it was painful on my side,
Kwake ilikuwa uchungu sana.
because it was my first time in courtship.
Ilikuwa mara ya kwanza katika uhusiano.
It was my first time to tell the girl that I love you and I want to marry you.
Ilikuwa mara ya kwanza kuambia mwanamke nakupenda na nataka kukuoa.
By the time I carried all the glass of my heart and I put to her,
Lakini wakati akachukua kila kitu ya moyo wake na akampatia.
he stepped on the glass and it broke.
Akakanyaga moyo wake na kuvunjika.
Hallelujah.
Haleluya.
I was like a yolk of an egg.
Alikuwa kama yai.
So when they struck on the eggshell,
Walipokanyaga ile yai
I was spoiled in all thoughts.
akapasuka.
But today I thank the Lord that I'm still standing.
Lakini leo nashukuru Mungu ya kwamba amesimama
And I'm now married fully.
na ameoa kabisa.
Though you are not seeing the ring here, but I'm married with children.
Unaweza kuwa huoni pete, lakini ameoa na watoto.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Haleluya.
Stand, hold on.
Simama na ushike.
God is cooking something good for you.
Mungu anafanya kitu kizuri kwa ajili yako.
Don't hurry.
Usiharakishe.
Out of hurry, you'll make an accident.
Ukiharakisha utafanya ajali.
Even you, a married woman who is listening to me, stand, hold on in your marriage.
Hata wewe uliolewa unaosikia, simama katika ndoa yako.
Though your husband is not counting you as a woman in the house, stand, hold on.
Na kwamba bwana mume anaweza kuwa hakuhesabu, lakini simama, simama imara.
Stand, hold on. And pray to the Lord.
Naomba Mungu, mwambie Mungu, wewe ndiye uliyenipatia mtu huyu.
Tell God, you are the one who gave me this man. I don't see what he's doing.
Kwani huoni anachofanya?
Just tell him.
Mwambie.
Sometimes when I encounter with the challenges these days,
Wakati anapopitia changamoto wakati huu,
I go in my room to pray.
anaenda katika chumba chake kuomba.
I just feel like someone making stories with God.
Anakaa kama mtu anayesemezana na Mungu.
You God, you have just allowed this thing to happen to me.
Mungu, yaani umekubali kitu hii nitendekee?
Ah, you God also, do favor.
Mungu pia na wewe fanya kibali.
If you don't do favor, your name is going to be ashamed.
Usiponipa kibali, jina lako linaenda kuaibika.
I go away.
Na anaenda.
You'll see in 2 to 3 days,
Utaona siku mbili ama tatu utapatana na ushuhuda.
you'll encounter with the testimonies. So stand, hold on.
Simama imara.
Even if your marriage is about to break, stand, hold on.
Hata kama ndoa yako iko karibu kuanguka, simama imara.
Stand, hold on.
Simama imara.
Somebody is here, the marriage was about to break off.
Kuna mtu ako hapa na ndoa ilikuwa karibu kuanguka.
Ah, amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Daniel chapter 11.
Danieli mlango wa 11.
I'm remaining with 2 minutes and I leave the pulpit.
Dakika 2 atoke madhabahuni.
Daniel 11,
Danieli 11
verse 24.
mstari 24.
Are you there?
Je, uko hapo?
Daniel 11,
Danieli 11
verse number 24.
mstari wa 24. Maandiko yanasema, wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo, naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala babu zake. Atatawanya kati yao mawindo na mateka na mali, naam, atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati ulioamriwa.
Hallelujah.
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 Amen.
Mine says, my version says, when the richest provinces feel secure, He will invade them and will achieve what neither his fathers nor his forefathers did. He will distribute plunder, loot, and wealth among his followers. He will plot the overthrow of fortresses, but only for a time. What am I trying to mean?
Anajaribu kusema nini?
That God is going to make you prosper beyond where your fathers ended.
Ya kwamba Mungu anaenda kukufanya kuwa zaidi ya mababu zako.
Hallelujah.
Haleluya.
God is going to bless you beyond the way he had blessed your father, even the forefathers.
Mungu anaenda kukubariki zaidi alivyobariki baba yako, hata babu zako.
I declare this upon you today, that may God bless you beyond your expectation.
Anatabiri hii juu ya maisha yako ya kwamba Mungu akubariki zaidi ya matarajio yako, zaidi ya matarajio yako, zaidi ya changamoto, katika jina la Yesu.
May God beyond all limitations in the name of Jesus. Listen, there is nothing painful like someone whom you helped one day,
Sikiza, hakuna uchungu kama mtu uliyosaidia siku moja na leo na pia anakupiga.
and today he's also hitting you. Nothing painful like having someone you helped him out of a certain situation,
Hakuna kitu chungu kama kuona mtu ulimsaidia kutoka katika hali na leo ako vizuri, na jinsi alivyo vizuri
and today he's well off. Being that he is well off, he has changed out to be your enemy.
amegeuka amekuwa adui yako.
You gave him the clothes.
Ulimpatia nguo,
He reached Mombasa when he has nowhere to sleep.
alifika Mombasa hakuwa na mahali pa kulala, ukamchukua yeye ama
You accommodated him or her. Now he became at least somehow.
sasa sahi amekuwa mtu.
Today he is backbiting you.
Sasa leo anakuongelea vibaya,
Today he is hitting you positively and negatively.
leo anakupiga vibaya na kutabiria leo ulipo hapa, ukiwa hapa, Roho wa Bwana Mungu anayemtumikia,
I declare today, when you are here, when you are here, the Spirit of the Lord, the God whom I serve, that one who stood with me,
Mungu aliyesimama naye anakupeleka zaidi ya kiwango chako.
is taking you beyond high expectation. What I'm speaking, I've seen God working.
Anasema nini? Ameona Mungu akitenda.
And some of you here,
Na kuna wengine hapa
in 7 days' time,
kwa muda wa siku 7, muda wa siku 7
in 7 days' time, there is someone going to be surprised.
kuna mtu anaenda kushangazwa na Mungu.
In 7 days from now, mark my words properly.
Kwa siku 7 kuanzia leo, sikiza maneno yake vizuri.
In 7 days from today, God is surprising somebody.
Siku 7 kutoka leo, kuna mtu Mungu anaenda kushangaza.
God is surprising somebody.
Kuna mtu Mungu anaenda kushangaza.
God is surprising somebody.
Mtu Mungu anaenda kushangaza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may it be upon you.
Iwe wewe katika jina la Yesu.
May it be upon you.
Iwe wewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Listen, he said,
Sikiza, anasema
when the richest brothers feel secure,
walio tajiri wanapoona wamefanikiwa,
we are now secured by himself.
tumetajirika kupitia yeye.
We are secured by himself. So he is taking us to the levels.
Anatuinua katika kiwango.
What am I speaking?
Anasema nini?
God is elevating us
Mungu anatuinua
to the level that you will experience your happiness.
kwa kiwango utakapopata,
To the level that you will stand one day and testify
kwa kiwango utakapotoa ushuhuda ya kwamba ni Mungu hakika.
that for sure he has been God. On my side, I've seen God.
Kwa maisha yangu nimeona Mungu.
Today being the 25th of August,
Siku ya leo ikiwa siku ya 25 Agosti, utashuhudia kwa mama.
you will testify to Mama. You will testify to Mama.
Utashuhudia.
You will testify to Mama.
Utashuhudia leo.
Open Numbers as I pray to somebody.
Fungua Hesabu tunapoombea mtu.
Numbers 23, verse 23.
Hesabu 23 mstari wa 23.
What does God say?
Maandiko yanasema nini?
What does God say?
Mungu anasema nini?
Numbers 23, verse 23.
Hesabu 23 mstari wa 23 inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
What does God say? Uh-huh. Thank you.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani yatenda Mungu.
Uh-huh. Uh-huh. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
That there shall be no infirmity
Ya kwamba kutakuwa na uchawi juu ya Israeli,
upon Israel, upon you, upon your children, upon your
juu yako, juu ya watoto wako,
Pray to everyone, but I want to pray to somebody.
Sio kwamba tutaombea kila mtu, lakini kuna mtu tunaenda kuombea.
I want to pray to somebody.
Tunaenda kuombea mtu.
This somebody is a person who is tired of situation.
Mtu huyu ni mtu aliyechoka na hali,
He is tired